Verse number 23
Ya 23
and 24.
24.
And the Bible says this:
Biblia inasema hivi.
The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighted in his way. 24. Though he fall, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholdeth him with his hand.
Kwa Kiswahili inasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
I lift your word before you, O God.
ninaliinua neno hili lako mbele yako.
I seek your blessings upon your word, O Jehovah.
Natafuta baraka zako juu ya neno lako.
May you bless it today, O Lord.
Ukalibariki siku ya leo.
Prepare your people for your word today.
Andaa watu wako kwa ajili ya siku ya leo.
Let it fall upon them, O Jehovah God,
Wacha likaweze kufika kwao
and cause them to come back to you.
na likawasababishe kurejea kwako.
We thank you for them that are following us on the internet.
Asante kwa wale ambao wako nasi kwa mtandao.
May you bless them too, O Jehovah,
Kawabariki pia, e Bwana,
that they will partake of the blessings that you are giving us today.
wakaweze kuwa pamoja nasi kwa baraka za siku ya leo.
In Jesus' name I pray.
Kwa Yesu Kristo tunaomba.
In the name of Jesus I pray.
Kwa jina la Yesu turejea kwa Bwana.
It is possible to be off course. It is possible, yes.
Inawezekana ukatoke kwa njia sawa.
Many people have gone off course.
Watu wengi wameondoka, wametoka kwa njia.
We saw the man of God, Hezekiah.
Tukamwona mtumishi wa Bwana Hezekia akatoka kwa njia.
He went off course. When he went off course, he went to the Lord and asked God.
Alipokuwa ametoka kwa njia sawa, akarudi kwa Bwana akamwambia.
You can read that in Psalms chapter number 130.
Hii inapatikana kwa Zaburi 130.
Psalms 130, it is a book that was written by Hezekiah.
Zaburi 130 ni kitabu kilichoandikwa na Hezekia.
When this man of God, Hezekiah, had gone away from the course of God,
Wakati huyu mtumishi wa Bwana Hezekia alikuwa ameenda mbali na uwepo wa Bwana,
and he realized that he's away from the course of God,
akagundua kwamba ameenda mbali.
the Bible says that he went to the wall where nobody was seeing him.
Biblia inasema akaenda kwa ukuta pale ambako mtu hakuwa anamuona,
He started repenting before God.
akaanza kutubu mbele ya Mwenyezi Mungu.
When he was on the wall, he spoke to his God and told God, I've gone off course and I want to come back.
Akiwa kule kwa ukuta, akanena na Mungu wake akamwambia Mungu, Mungu, nimekosea, nataka nirejee kwako.
And when he came back, the heavens were opened when he had prayed to God.
Aliporejea, mbingu ilifunguka wakati alimuita Mungu.
And God released his man Nathan.
Bwana akaachilia Nathan,
He came and told Hezekiah, listen, the servant of God.
akaja akamwambia Hezekia, sikiza mtumishi wa Bwana,
God has heard your prayers.
Mungu amesikia maombi yako.
God had planned to take your heart today, but he has added you 15 years.
Mungu alikuwa amepanga achukue roho yako, lakini amekuongeza miaka 15.
When you make a comeback before the Lord, when you make a comeback,
Unaporejea,
listen, church, listen carefully.
sikiza kanisa,
When you realize you are off course
wakati unagundua kwamba umeondoka kwa njia na urejee kwa Bwana,
and you make a comeback to the Lord, heavens open and you get your request.
mbingu inafunguka na unapata jibu lako.
Oh, hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hezekiah was told, you will not have a space in this world to live anymore.
Hezekia akaambiwa, hautakuwa na nafasi yako ya kuishi ulimwenguni tena.
Today you are going to die.
Leo hii unaenda kukufa.
I can imagine people of that area.
Naweza fikiria watu wa eneo hiyo
They went to the elders of this man Hezekiah.
wakaenda kwa wakuu wa kijiji cha Hezekia,
And maybe they asked the elders, we know the servant of God is dying.
wakauliza wakuu, tunajua mtumishi wa Mungu anakufa, tutamzika wapi?
Where do we bury him? They started making plans for Hezekiah to be buried.
Wakaanza kufanya mipangilio ya Hezekia.
There are people who are making plans for you to be buried.
Kuna watu ambao wanakutengenezea mipango ya kukufa.
There are people who are asking where your grave will be.
Kuna wale wanaulizana kaburi lako litakuwa wapi.
There are people who are even burying your careers.
Academic world.
Hata wamezika masomo yako.
I have good news for you today.
Nina habari njema kwako leo.
Just make a comeback to the Lord.
Wewe fanya mpangilio urudi kwa Bwana.
When you make a comeback, God will send his servant to you.
Utakaporejea kwa Bwana, Bwana atatuma mtumishi wake kwako.
There are people who are looking and saying,
Kuna wale wanatazama wanasema
somebody is sick somewhere.
mtu ni mgonjwa pahali,
And many people here, they say, he is not going to make it up.
na watu wengi hapa wanasema hataweza huyu, hatatoboa, hatatoboa, anaenda kukufa.
He will not make it up. He is going to die. God is the author of your life. Listen.
Bwana ndiye ambaye anaandika kila kitu cha maisha.
Jehovah is the author of the life of your children.
Yeye ndiye mwandishi wa maisha ya watoto wako.
Nobody will ever judge you.
Hakuna yeyote atakuhukumu.
God is sending his servant to you.
Bwana anatuma mtumishi wake kwako.
God is speaking to somebody through his servant.
Mungu ananena na mtu kupitia kwa mtumishi wake.
Listen, God speaks to his people
Sikiza, Mungu hunena na watu wake kwa njia tofauti tofauti, kupitia kwa hali ya kawaida jinsi mambo yalivyo, kupitia kwa uumbaji.
through different ways. Through nature, through his creation. Even he will send somebody to talk to you.
Hata anaweza tuma mtu aje akunenee.
God is saying to somebody today, may you make a comeback today.
Mungu ananena na mtu leo. Hebu fanya mpango wa kurudi.
Oh, may you make a comeback.
Fanya mpango wa kurudi.
I'm ready to take you to your destiny.
Ako tayari akupeleke kwa hatima yako.
Oh, hallelujah, I'm ready to take you to your destiny.
Ako tayari kukufikisha kwa hatima yako.
Just allow yourself to make a comeback and go before the Lord and repent.
Wewe kubali kurudi na uende mbele ya Mwenyezi Mungu ukatubu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Blessed are them who are rebuked before the Lord.
Wamebarikiwa wale ambao wanakemewa mbele ya Mwenyezi Mungu
And they humble down and tell God, I've heard from you.
na wananyenyekea, wanasema nimesikia kutoka kwako.
There are them who would say, hey, I wish it was me who was rebuked.
Kuna wale wanasema laiti ingelikuwa ni mimi.
When you are rebuked by God, it is an indicator that God loves you.
Unapokemewa na Mungu ni ashirio kwamba unapendwa na Mungu.
It is an indicator that God has a space for you.
Hiyo inaonyesha kwamba Mungu ana jambo kwako.
Oh, hallelujah. God is not a human being that he will say, I'm sorry.
Mungu si binadamu akatubu akasema pole.
God is not a human being who will make a U-turn and go back.
Mungu si binadamu akazunguke na akarudi.
God has good plans for you and me, child.
Mungu ako na mipangilio miema kwako na kwangu.
Just make a comeback.
Wewe fanya mpango ukarejee,
God will have to impress you.
naye Mungu atakukumbatia.
God is ready to impress someone here, Mama Agnes.
Bwana ako tayari kukumbatia mtu hapa.
God is ready to impress somebody here, young man over there.
Bwana ako tayari kukumbatia mtu hapa, kijana.
Just release yourself to God.
Wewe jiachilie kwa Bwana.
Don't start complaining up and down.
Wacha kupiga kelele hapa na pale.
Just tell God, I am here.
Ambia Bwana niko hapa.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says in the book of Romans chapter 8 verse 29,
Biblia inasema kwa Warumi 8:29.
you will go and read that. You will go and read that.
Taenda msome Warumi 8:29.
It says this: those who he has predestined,
Inasema hivi: wale ambao amewaandaa
he has called them.
amewaita.
Them that he has called,
Wale ambao ameita
he has justified them. Them that he has justified, he has glorified them.
anawathibitishia. Wale ambao amethibitishia anawatukuza.
When God calls you, when he predestines you, you are justified before him.
Mungu akikuita, anapokuandalia njia,
He releases the angels to come and cover you wherever you go.
unathibitishwa mbele yake. Anaachilia malaika wanakulinda popote ulipo.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, hallelujah.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema
those he has called,
wale ambao ameita,
those he has called.
wale ambao yeye ameita.
Romans chapter number 8 verse 29.
Warumi 8:29
He justifies them that he has called.
anawathibitishia wale ambao amewaita.
Have you been called by God?
Je, umeitwa na Bwana?
Oh, hallelujah.
Amen.
Do you just follow the crowd wherever it is going?
Je, unafuata umati popote unakoenda?
But anyway, let me give you hope if you are following the crowd.
Wacha nikupe tumaini ikiwa unafuata umati.
You are following the right crowd wherever it is going.
Unafuata umati ulio sawa popote unakoenda.
If you are following the crowd of them that are called,
Ikiwa unafuata umati ambao umeitwa,
then with them you will be justified.
basi pamoja nao mtathibitishiwa.
Oh, hallelujah. With them you will be justified.
Basi mtapewa hakikisho.
I started by saying it is a testimony and a half for you to start planning to come to church
Nikaanza kwa kusema ni ushuhuda wa kutosha wewe kufanya mpango wa kuja kanisani,
and for you to reach the church of God, for you to listen from God for what He's saying and telling us.
pia wewe kufika kanisa la Bwana, wewe kusikiza kutoka kwa Bwana anachosema, maana Mungu amekuita
Because God has called you and is going to justify somebody here.
na anaenda kuhakikishia mtu hapa,
Because we are going back to the Lord God.
maana tunarejea kwa Baba,
We are going back. We are making a comeback to God.
tunafanya mpango wa kurudi kwa Bwana,
We are making a comeback to God.
tunarudi kwa Bwana.
Jesus came from heaven and he came to this earth.
Yesu akaja kutoka mbinguni, akakuja hapa ulimwenguni,
He was raised up to go to the cross because of your sins and my sins.
akainuliwa, akaenda kwa msalaba kwa sababu ya dhambi zako na zangu.
He even went down to the grave
Hata akaenda chini kaburini
and he defeated the grave.
na akashinda kaburi.
Jesus is a champion of the grave.
Yesu ni mshindi wa kaburi.
People might be taking you back to your grave. People might be taking you back to the grave.
Watu huenda watu wanakurudisha kwa kaburi.
People might be taking you down to where you came from.
Huenda watu wanakurudisha kule ulikotoka.
People might be taking you back from where you came from.
Watu wanakurudisha ulikotoka.
May God give you a realization.
Wacha Mungu akufanye ukagundue.
May God give you the knowledge.
Mungu akupe maarifa.
May God give you the understanding so that you cannot go back from where you came from.
Mungu akakupe kuelewa ili usirudi ulikotoka.
Oh, hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, moyo, listen.
Moyo sikiza.
Let nobody take you away from God.
Mtu yeyote asikuondoe kwa Bwana.
Let nobody take you away from your decision.
Mtu yeyote asikuondoe kwa maamuzi yako.
Follow your heart because God speaks to you through your heart.
Fuata moyo wako, maana Mungu anaongea kupitia kwa moyo wako.
May God give you the destiny.
Mungu akupe hatima.
There are them that thought that you could not even step your leg in the church. Now that you are here, now that you are here, listen, you are in the church today.
Kwa sababu sasa uko hapa. Maana sasa uko hapa. Wewe uko kanisani leo.
Murang'a, listen.
Orana sikiza.
People are judging you from what you are.
Watu huenda wamekuhukumu kwa kile ulicho.
People are judging you from your sicknesses.
Watu wanakuhukumu kulingana na magonjwa.
People are judging you from how you are walking.
Watu wamekuhukumu kulingana na vile unatembea.
People are judging you from your family life.
Watu wanakuhukumu kulingana na maisha ya familia.
Let me tell you today, every time I pray, every time I go down to pray, I tell God, God, I don't care what my family was.
Wacha nikwambie leo, kila wakati ninapoomba, kila wakati nikienda kwa maombi, naambia Mungu, Mungu, haijalishi familia yangu ilikuwaje,
I don't care my grandfathers who they were.
haijalishi
What I want today, I want my family to be the first one.
kile ninachojua, nataka familia yangu iwe ya kwanza,
My family to be the first one to gain the blessings of this God that I'm serving.
familia yangu iwe ya kwanza kupokea baraka zako Bwana.
Oh, hallelujah.
Amen.
Who can pray such a prayer with me?
Nani ataomba ombi hilo pamoja nami?
That maybe my family will be the first one
Kwamba familia yangu itakuwa ya kwanza kuinuliwa na Bwana.
to be lifted of God. Oh, hallelujah.
Amen.
Making a comeback.
Kufanya mpangilio wa kurudi.
Making a comeback will always come from someone's heart.
Kufanya mpangilio wa kurudi. Kila wakati hiyo itatoka kwa roho ya mtu.
Making a comeback will always come from you.
Kufanya mpangilio wa kurejea kila mara itatoka kwako.
Oh, hallelujah.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema
from where we read today, the steps of a good man are ordered by the Lord,
kutoka hapo ambapo tumesoma leo, mipango ya mwanadamu inapangwa na Mungu
and he delighted in his ways.
na anafurahia kwa njia zake.
God delights in your ways.
Mungu apenda njia zako.
Verse number 24 says,
24 ikasema hata akianguka,
though he fall, he shall not be utterly cast down,
hata baki pale,
for the Lord upholdeth him with his hand.
kwa kuwa Bwana humshika mkono.
When I read this message,
Niliposoma ujumbe huo,
these two verses,
hizo verses mbili,
I looked at them and said,
niliangalia vifungo nikasema,
if the steps of a good man are ordered by the Lord,
ikiwa hatua za mtu mkamilifu zinaandaliwa na Bwana,
if they are ordered by the Lord,
ikiwa kweli zaimarishwa na Bwana,
and the Lord delighted in his way,
naye Mungu ama Bwana aipenda njia zake.
I started imagining like this.
Nikaanza kufikiria hivi, mimi ni mtu mwema
I am a good man, and my steps are ordered by him.
na njia zangu zinaimarishwa na yeye.
That means I will not stumble in any way
Hiyo inamaanisha sitang'ang'ana kwa njia yoyote,
because my God is with me.
maana Mungu wangu yuko pamoja nami,
Because he delighted in my way.
kwa sababu anafurahia kwa njia zangu,
He makes my way up a wonderful way to trod on.
anafanya njia yangu ikawe sawa kabisa.
But verse number 24 says this.
24 ikasema,
It made me open my eyes widely.
ilinifanya nifungue macho yangu tena.
It says, though he fall,
Inasema ajapojikwaa,
and then I said, aha, even if we are good men,
nikasema okay, hata tukiwa watu wazuri namna gani,
even if our ways are delighted by the Lord,
hata kama njia zetu zinaandaliwa na Mungu, kuna wakati kwa maisha yetu
there is a time in our life we stumble and fall down.
tunajikua, tunaanguka.
There are times in our lives we even go down falling as a tide.
Kuna wakati kwa maisha yetu hata tunaanguka kabisa,
We fall at a very big pace.
tunaanguka katika mwendo wa haraka,
Even if we are all right, even if we delight in your way, listen, church, there are times that you receive even tests and trials.
hata tukiwa sawa, hata akiwa amependezwa na njia zako sikiza. Kuna wakati unapokea majaribu,
But listen, when you sin, that is a sin.
unapotenda dhambi, sikiza, hiyo ni dhambi, hilo si jaribu.
That is not a trial. That is not a trial. For example, if I come here and see the glasses of Mama here
Kwa mfano, nije hapa nione miwani ya mama niibe,
and I steal it, that is not a trial or temptation.
hilo si jaribu, si jaribu, hiyo ni dhambi.
It's not temptation. That is sin. It is sin that I need to evade.
Hiyo ni dhambi ambayo nafaa niepukane nayo.
But there are times trials come our way and we tumble in our ways in our life.
Kuna wakati majaribu huja na tunang'ang'ana katika maisha.
Good news is the Bible says,
Habari njema ni kwamba
though you fall, you shall not be utterly cast down.
hata utakapojikua hautaanguka chini.
Ah, nobody is hearing that. Oh, hallelujah.
Hakuna anayesikiza hiyo.
This is not a certificate for you to go and sin.
Hii si kupata nafasi ya kuenda kufanya dhambi.
This is not a certificate for you to go and sin.
Hii si ruhusa ya kukuruhusu uende ukatende dhambi.
But we have good news in the verse.
Tuna habari njema katika andiko hilo.
The verse says that for the Lord upholds you.
Hilo andiko linasema ya kwamba Bwana atakushika mkono.
For the Lord upholds you
Bwana atakushika mkono na mkono wake.
with his hand. Oh, hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Where is Pius? Come here, Pius, my son.
Pius ako wapi?
Come, run here. I want to show them.
Kimbia huku. Nataka niwaonyeshe jambo.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Just come over here. Put your Bible here. Now you come to me as though you are coming.
Kuja, enda kana kwamba unaenda,
And then when you reach closer to me, do as you are tumbling, you want to fall down.
utakapokaribia uende kama mwenye anaenda kuanguka.
I want to show you how the Lord does it.
Nataka niwaonyeshe jinsi Mungu anafanya.
Though he goes and walks in his ways,
Ndiyo anatembea kwa njia zake.
though the Lord delighted in the ways of a good man, but when he tumbles down, the Lord holds him in his hand.
Mungu amependezwa kwa njia za mtu. Anapoenda kuanguka, Mungu anamshikilia na mkono yake.
Whenever he goes down, he will never remain down.
Anapoenda chini, hatabaki pale.
When you make a comeback to the Lord, the Lord will hold you with his hand.
Unapofanya mpango wa kurudi kwa Bwana, atakushika na mkono wake mwenyewe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Even if you go down, he will not leave you down.
Hata utakapoenda chini, hata kuacha Bwana.
It is not the end of everything.
Huo si mwisho wa kila kitu.
It is not the end of taking your life.
Huo si mwisho na njia ya kuchukua maisha yako.
Sema kujinyonga.
Hiyo si sababu ya kujinyonga.
It is not a reason for you to take your life.
Hiyo haitakupa sababu ya kujinyonga.
It is only a reason for you to come back to the Lord.
Hiyo itakuwa sababu yako ya kurejea kwa Bwana.
It is you making a comeback.
Ni wewe kufanya mpango wa kurudi.
Hallelujah.
Amen.
God has a plan, a good plan for you and me.
Mungu ana mpangilio mwema kwako na kwangu.
Whether you do whatever you do, you sin and do anything,
Hata ukifanya chochote unachokifanya,
what He has planned for you, He has planned for you.
kile ambacho amekupangia, amekupangia.
Hallelujah.
Amen.
Maybe you have never been more in the will of God than you are right now.
Huenda haujawahi kuwa katika mapenzi ya Bwana jinsi ulivyo sasa hivi.
What I'm saying is this.
Ninachokisema ni hiki.
Maybe you've never been in the will of God as you are now.
Huenda haujawahi kuwa katika mapenzi ya Bwana jinsi ulivyo.
Maybe, let me put it in my own perspective.
Wacha niweke kwa njia yangu.
Maybe I've not been in the will of God as I am now.
Huenda sijakuwa katika mapenzi ya Bwana jinsi nilivyo sasa hivi.
I only ask God to release.
Naomba tu Mungu akaachilie.
God to release His will upon me so that I understand I am in His will now.
Mungu akaachilie mapenzi yake juu yangu, ili nikaelewe kwamba niko kwa mapenzi yake.
When you know you are in the will of God,
Unapojua kwamba uko kwa mapenzi ya Mungu,
every time you want to stumble and go away from the will of God,
kila wakati unapojikua na unataka kwenda mbali,
God releases a conscience on inside you to discover that you are going away.
Mungu anaachilia mawazo ndani yako ya kufanya ujue unaenda mbali.
May He give it to somebody here.
Hebu na akapeana hiyo kwa mtu
That we will not be walking in darkness.
kwamba hatutatembea kwa giza,
That we will not be walking to an unknown place.
hatutatembea tukielekea pale hatujui,
We will not be living in fear of the unknown.
hatutakaa katika uoga wa mambo hatuyajui,
Because we have a God who knows each and every one of us.
kwa sababu tunaye Mungu ambaye anajua kila mtu.
That as we walk to our destiny, God will take us to our destiny now.
Tunapotembea kuelekea kwa hatima zetu, Mungu atatufikisha kwa hatima zetu.
God knows what you have in your heart.
Mungu anajua kile ulicho nacho.
Even if you are stumbling on your way, He has His arm
Hata kama unaendelea kujiandaa, ako na mkono wake
to uphold you.
ili akakushike, akakuinue, akakuinue.
To uphold you. Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen.
Sikiza,
God has gotten a plan for me.
Mungu ako na mpangilio kwangu.
Could be that you are even in a tighter corner.
Huenda umefinyika katika kona fulani, Mungu ako na mpangilio kwako.
God has a plan for you. The church, please pray with me and preach with me.
Kanisa, omba nami na uhubiri pamoja nami.
Even if I get unruly,
Hata nikiwa msumbufu,
God has a plan for me.
Mungu ako na mpangilio mwema kwangu.
Even if I get unteachable,
Hata nikiwa mtu mwenye afunziki,
He still has got a plan for me.
bado ako na mpangilio mwema kwangu.
Even if I backslide,
Hata nikiteleza nianguke,
He's got a plan for me.
yeye bado ako na mpangilio mwema kwangu.
Even if I go through trouble,
Hata nikipitia changamoto, bado yeye ako na mpango mwema kwangu.
He still has a plan for me. In every situation you are, God has a plan for you.
Katika kila hali uliyo nayo, Mungu ako na mpangilio kwako.
When you go back to God, I just may God bless you.
Unaporudi kwa Bwana, Mungu akubariki Agnes.
Oh, hallelujah. When you go back to God, remember God has a plan for you.
Unaporudi kwa Mungu, kumbuka Mungu ako na mpangilio mwema kwako.
Even if it will delay 2 to 3 days,
Hata ikichelewa siku moja, mbili, tatu, yeye bado ako na mpangilio kwako.
He still has a plan for you. God is a good God.
Yeye ni Mungu mwema.
Do you believe you can mess up?
Je, unaamini kwamba hata unaweza kosea?
And through your mess up, and in the midst of your mess up,
Na kupitia kwa kosa hilo, na katika kosa hilo
He will clean you up,
atakushikilia
and He will do what He wants to do in your life.
na afanye kile ambacho anataka kufanya.
I've said, do you believe you can mess up and God can still use your mess up?
Nimeuliza, unaamini hata unaweza tenda dhambi?
I'm Asking you, Mama, you can mess up, and God can still use your mess up
Nauliza mama, unaweza kukosa? Mungu akatumie kosa hilo kukugeuza
to transform you and use your mess up to take you to another level.
na kutumia kosa hilo akupeleke kuinua kiwango kingine.
Oh, hallelujah.
Amina.
Do you believe you can mess up, church?
Unaamini unaweza kukosa,
And our good God can still use our mess up as a church
bado Mungu akatumie kosa hilo letu
to take us to another level
atupeleke kiwango kingine
so that we can live as a testimony.
ili tukaishi kama ushuhuda.
How does a testimony come?
Je, ushuhuda utakuja namna gani?
It comes because you realize your mess up
Unakuja kwa sababu umegundua kosa lako
and you've gone before the Lord.
na umeenda mbele ya Bwana,
And God uses your mess up
na Mungu anatumia hilo kosa
to lift you to another level.
kukuinua kiwango kingine.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't know who is ready here today to be lifted up to another level.
Sijui nani ako tayari hapa leo kuinuliwa kiwango kingine.
If you are there ready today, just make a come up.
Ikiwa uko pale siku ya leo, wewe simama, wewe fanya mpango urudi, fanya mpango urejee.
Make a comeback. Make a comeback. It is time you decided to make a comeback.
Ni wakati uliamua kurudi,
It is a time you decided to make a comeback.
ni wakati uliamua kurudi.
You are in the midst of confusion.
Uko katika hali ya kuchanganyikiwa,
It is a time to make a comeback to the Lord.
ni wakati wako wa kurudi kwa Bwana.
You know it's better, church.
Unajua hilo vyema zaidi, lazima urudi.
You must come and make a comeback. Oh,
Amina.
where do we come back from?
Je, tunarejea kutoka wapi?
Coming back from family that has never served God.
Kutoka kwa familia ambayo haijawahi mtumikia Bwana,
Coming back from the land where your family and people worshipped other idols.
kutoka kwa mji ambao watu walikuwa wanaabudu miungu mingine,
Coming back from a place where you had lost your dignity.
kutoka pahali ambapo ulikuwa umepoteza heshima yako,
Coming back from losing your hope.
kutoka pale ambapo umepoteza tumaini,
Coming back from losing it all.
kutoka kupoteza,
Coming back from blindness
kutoka kwa kuwa kipofu,
into receiving your newness.
katika kupokea mambo yako mapya,
Coming back from losing it all.
kutoka kwa kupoteza kila kitu.
There are people, when they lose it all, they even go losing their hopes
Kuna watu wanapopoteza, hata wanapoteza tumaini,
until they say, taking my life is the only solution.
mpaka wanafikia kusema wacha nijinyonge, hiyo tu ndio imebaki.
Wacha nitoe uhai wangu. Praise the name of Jesus.
Amen.
Let me speak to somebody here.
Wacha ninene na mtu hapa leo.
Let me speak to the spiritual realm of Nyangori Church.
Wacha ninene na mtu. Wacha ninene na anga ya Nyangori PAG.
Listen to the realm of Nyangori.
Wewe anga ya Nyangori sikiza.
We are not allowing any murders in this church.
Hatutakubali kujinyonga kwa aina yoyote hapa.
We refuse every life that are taken from this church.
Kila mauaji ambao unachukuliwa kutoka hapa,
We denounce murder.
tunakataa kujiua.
We denounce killing ourselves from our children,
Tunakataa kuchukua maisha yetu kutoka kwa watoto wetu,
from everybody, our life,
kutoka kila mtu wa maisha yetu.
killing of our lives.
Kuua, kujiua.
Listen, the spiritual realm of Nyangori.
Wewe anga ya Nyangori sikiza.
We are speaking against the suicide,
Tunanena kinyume na kujinyonga,
suicide of our lives, suicide of our spiritual life, suicide of our prayer lives, suicide of our worship and praises.
kujinyonga, kuua maisha yetu ya kiroho, kunyonga maisha yetu ya maombi, kunyonga kuabudu kwetu.
We speak against it.
Tunanena kinyume nayo,
We even speak against the murderers.
tunanena kinyume na wanaoua watu,
Those who want to kill our destiny.
wale wanataka kuua hatima yetu.
We declare today they will not see us.
Tunatangaza leo hawatatuona.
We declare today we will go to our destiny.
Tunatangaza leo tutafika kwa hatima yetu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Listen, the spiritual realm of Nyangori.
Sikiza ewe anga ya Nyangori.
The spiritual realm of this sanctuary.
Sikiza ewe anga ya hekalu hii.
Nobody in this sanctuary.
Hakuna mtu katika hekalu hii.
Nobody in this sanctuary.
Hakuna yeyote katika hekalu hii.
We are speaking to you.
Tunanena nawe
As the word says in Deuteronomy chapter number 32.
jinsi neno linasema kwa Kumbukumbu
We are declaring today.
Kwa kile ambacho tunatangaza leo.
We are declaring today.
Tunatangaza leo
As we make a comeback to you, God.
tunaporejea kwako Bwana,
As we make a comeback, heaven, you will speak.
tunaporejea kwako, mbingu utanena, mbingu unaenda kunena,
Heaven, you are going to speak. Heaven, you are going to release my house.
mbingu utaachilia nyumba yangu,
Heaven, you are going to release my car.
mbingu utaachilia gari langu,
Heaven, you are going to release my children.
mbingu utaachilia watoto wangu,
Heaven, you are going to release my business.
mbingu utaachilia biashara yangu, utaachilia pesa zangu,
Heaven, you are going to release my money. It is going to be released in the mighty name of Jesus.
utaenda kuachiliwa katika jina la Yesu.
Listen, heaven.
Sikiza mbingu, mbingu sikiza, sitaweza
Heaven, listen. I cannot afford to worship my God on empty hands.
kuabudu Mungu wangu na mikono mitupu.
You must give me.
Ni lazima unipe, ni lazima unipe kile nitapea Mungu wangu.
You must give me what to give my God. You must release a sheep
Lazima uachilie kondoo
there so that I can give it to my God.
ili nikapeane kwa Mungu wangu.
Our God is not a poor God.
Mungu wetu si masikini.
Let's make a comeback and enjoy our God who is rich.
Wacha tufanye mpango turejee ili tukafurahie.
Eric, listen.
Eric, sikiza.
When we go before God in our comeback,
Tunapoenda kwa Bwana katika hali yetu ya kurejea, tunafanya mbingu ikanene.
we cause heaven to speak. Oh, hallelujah. There are characters of people who are making a comeback.
Kuna aina ya watu ambao wanafanya kurudi.
Kuna tabia. We have characters of people,
Kuna tabia za watu,
of those people who are making a comeback.
wale watu ambao wanafanya mpango wa kurudi.
Let me tell you today, God has got a plan for you and me.
Wacha niwaambie leo, Mungu ana mpangilio kwako na kwangu.
Yes, He has got a good plan for you and me.
Mungu ana mpangilio kwako na kwangu,
A very good plan for you and me.
mpangilio ulio mwema.
People who are making a comeback,
Watu ambao wanafanya mpango wa kurejea ni watu hatari,
they are very dangerous. They are very dangerous.
ni watu hatari.
Don't go into their way.
Usiende kwa njia zao.
Oh, hallelujah.
Amen.
Have you ever chased a cat?
Je, umewahi fukuza paka?
A cat is very small.
Paka ni mdogo sana,
But when you chase that cat
lakini unapofukuza huyo paka
and it reaches a wall,
na inafika katika ukuta,
it will retreat back.
atarudi kwako.
It will say this: I don't care, let me go.
Atasema hivi, wacha niende,
If they kill me, they kill me.
wakiniua waniue,
If I survive, I survive.
nikitoboa niende.
And when it decides that, it is a dangerous animal.
Na akiamua hivyo, anakuwa mnyama hatari.
So people who are making a comeback,
Watu ambao wanafanya mpango wa kurejea ni watu hatari,
they are very dangerous. Because people who are making a comeback,
maana wale wanaorudi
they have nothing to lose.
hawana chochote cha kupoteza, tayari walishapoteza.
They already lost everything. Now they are trying to gain something.
Sasa wanajaribu kupokea kitu.
Somebody who wants to gain something with all means,
Mtu ambaye anataka kupokea kitu kupitia kwa njia yoyote,
he is a dangerous person.
huyo ni mtu hatari.
They don't care if you talk about them.
Huyo mtu hajali hata ukimuongea.
Somebody who is making a comeback, he doesn't care if you talk about him,
Mtu ambaye ana mpango wa kurudi, yeye ajali hata ukiongea kuhusu maisha yake, kwa sababu hata hivyo watu wamewaongea,
because they already been talked about. They will say, me, I'm making a comeback.
watasema mimi ninarudi.
They have talked, they have talked.
Wameongea, wameongea.
After all, they don't talk on trees or animals.
Hata hivyo watu hawaongei juu ya wanyama ama miti.
And when he makes a comeback to the Lord, don't go in his way, because he is a dangerous person.
Na anapoamua kurudi kwa Bwana, usijaribu kuenda njia zake, maana huyo ni mtu hatari.
They can't be humiliated.
Hao watu hawawezi kufinyiliwa tena.
I said number one, they don't care if you talk about them,
Jambo la kwanza nikasema, hao watu hawajali hata ukiwaongea,
because they already been talked about.
maana tayari walishaongelewa, hawawezi kufinyiliwa kwa njia yoyote.
They can't be humiliated. That is number two, they can't be humiliated.
Jambo la pili, hao watu Hawawezi kufinyiliwa,
because they already have been humiliated.
maana tayari walishadharauliwa.
Number three, you can't mess them.
Hauwezi kuwaharibu kwa njia yoyote.
You can't mess their name
Hauwezi waharibia jina.
because they already done lost their name.
Tayari walishaharibu jina.
Somebody says, my name is already damaged.
Mtu anasema tayari jina langu limeharibiwa,
Now I've come to repair my name.
sasa wacha nirudi nikarekebishe jina langu.
My name is already damaged completely.
Tayari jina langu limeharibiwa.
I know I have no name in Nyangori.
Najua sina jina hapa Nyangori.
I have no name in Kisii.
Mimi sina jina Kisii.
Kenya, I have no name.
Kenya mzima sina jina.
I just want to repair my name.
Nataka tu nirekebishe jina langu.
And the only way to repair my name is to do a comeback.
Na njia tu ya kurekebisha ni kufanya uamuzi wa kurudi.
They are very dangerous.
Hao ni watu hatari.
They don't care whether you continue soiling their names or not,
Hao watu hawajali kama utaendelea kuharibu jina lao.
because it has already been soiled.
Tayari limeharibiwa.
What they are now doing, they are in a garage.
Kile ambacho wanafanya sasa wako katika hali ya kutengeneza.
A spanner can fall on you.
Na ile ya kufungua inaweza kuangukia.
A nut can fall on you.
Kifaa cha kufunga kinaweza kukuangukia.
They are very dangerous.
Wao ni hatari.
They are very dangerous.
Wao ni hatari.
Because they can't lose anything
Hawawezi kupoteza chochote
because they already have lost everything.
kwa sababu tayari wamepoteza kila kitu.
Just imagine somebody who has lost everything.
Fikiria mtu ambaye amepoteza kila kitu.
Somebody who has lost everything.
Mtu ambaye amepoteza kila kitu.
When you lose everything, you have no hope in anything.
Unapopoteza mambo yote, hauna tumaini kwa jambo lolote.
But when you decide to make a comeback,
Lakini utakapoamua
when you decide to make a comeback, you are a dangerous person.
kurejea, wewe ni mtu hatari.
Then those who have decided to make a comeback,
Wale ambao wameamua kurudi,
you can't take them to the bottom,
hauwezi kuwazusha chini,
because the bottom is where they have left to make a comeback.
maana pale chini ndiko wametoka ili warejee.
I love that statement.
Napenda sana hiyo.
You might think that you are pulling somebody down.
Unaweza kuwa unafikiria kwamba unamvuta mtu chini.
Maybe you are here and you are pulling somebody down.
Labda uko hapa na unajaribu kumzusha mtu chini,
And you think you are going to pull that person down.
na unadhani unaenda kuzusha huyo mtu chini.
Somebody who is making a comeback,
Mtu ambaye amefanya uamuzi wa kurudi, yeye ajali.
he doesn't care. Because if you want to take him to the bottom,
Maana ukitaka kumpeleka chini,
it is from the bottom that he decided to make a comeback.
ni kutoka pale chini aliamua kurudi,
Because there is nothing new you are putting in his life.
kwa sababu hakuna jambo geni unaweka kwa maisha yake.
He will tell you, I've been there.
Atakwambia, hapo nimekuwa hapo.
Where are you taking me, Mama?
Unanipeleka wapi mama?
I've been there.
Nimekuwa hapo.
So you are wasting your time.
Hivyo unapoteza muda wako.
Get out of my way. I want to make a comeback to my God.
Toka kwa njia zangu, mimi nataka kutengeneza mambo yangu na Mungu.
And he will make a comeback.
Na atafanya mpango wa kurudi.
They are very dangerous.
Hao watu ni hatari.
When you are making a comeback, then know you are dangerous.
Unaporudi, jua basi wewe ni hatari.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Job said this, I've lost everything.
Ayubu akasema hivi, nimepoteza kila kitu.
You people, you are my friends and you come to speak to me here.
Nyinyi watu ni marafiki zangu, mmekuja kunena nami.
There is nothing you are telling me.
Hakuna kitu mnaniambia.
You are telling me nothing.
Hakuna kitu mnaniambia.
I've already lost everything.
Tayari nimepoteza mambo yote.
It is only one thing that I cannot lose in my life.
Ni jambo moja tu ambacho siwezi poteza maisha yangu.
The God that I serve.
Mungu ninayemtumikia.
And I'm making a comeback to my God.
Na ninafanya mpango wa kurudi.
In the book of Job, chapter number 42,
Kitabu cha Ayubu 42.
now the Bible says this.
Biblia yasema hivi,
When Job decided to make a comeback,
Ayubu alipoamua kurejea,
he realized that this God he is serving, he is a true God.
akagundua kwamba huyu Mungu anayemwabudu ni Mungu wa ukweli.
Listen, church, when you make a comeback,
Sikiza kanisa, mnapopanga kurudi, mtu ambaye anafanya mpango wa kurejea
somebody who makes a comeback, it is somebody who has lost everything.
ni mtu ambaye amepoteza kila kitu.
And Job said this, I lost my workers.
Ayubu akasema hivi, nikapoteza watumishi,
I lost my beautiful daughters.
nikapoteza mabinti zangu,
I lost my sons.
Nikapoteza wana wangu,
I lost all my houses.
nikapoteza nyumba zangu zote,
I lost every livestock.
nimepoteza wanyama wote,
I was with nothing until my wife was humiliating me.
nikawa sina kitu, mpaka mke akaanza kunidharau, lakini singeweza kukubali.
But I could not be humiliated. But when I remained and decided to make a comeback,
Nilipobaki nikaamua kurejea.
God has given me back my daughters.
Mungu amenirejeshea mabinti, Mungu amenirejeshea wanyama, Mungu amenirejeshea yale yote niliyokuwa nayo.
God has given me back my livestock. God has given me back everything that I had. Listen, church.
Sikiza kanisa,
Because God had something for a plan for Job,
maana Mungu alikuwa na mpangilio kwa Ayubu.
Job said that in my downness,
Mungu akasema, Ayubu akasema katika kukua chini kwangu
God has a plan for me.
Mungu ana mpangilio kwangu,
And the plan was unveiled through the wife.
na mpangilio huo uliweza kuonekana kupitia kwa mke.
I was wondering, why is this wife not dying?
Nilikuwa nashangaa mbona huyu mke hakufa?
And this wife is telling Job to curse God.
Na huyu mke anaambia Ayubu amlaani Mungu.
No.
Hapana.
But God said, I want to show you, even if she speaks ill of me,
Mungu akasema, nataka nikuonyeshe, hata akinena mabaya kwa sababu ya
Job, I can still raise you from these people who are humiliating me.
Ayubu, bado nitakuinua kutoka kwa hao ambao wanakudharau.
And he lifted Job through the wife.
Akainua Ayubu kupitia kwa mke wake.
The Bible says this: Job got beautiful daughters.
Biblia inasema hivi, Ayubu akapata mabinti warembo, walikuwa warembo,
They were very beautiful. There is none in the whole world
hakuna yeyote ulimwengu mzima
that has been beautiful like the daughters that Job got.
ambao walikuwa warembo kama wale mabinti wa Ayubu.
And the Bible doesn't tell us that he married another woman.
Biblia ituambie kwamba alioa mwanamke mwingine.
But they got beautiful daughters that has never been in this world,
Biblia inasema wakapata mabinti warembo ambao hawajawahi onekana ulimwenguni kote.
except my wife, who is more beautiful than them. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah.
Amen.
I think she's the daughter of Job.
Na najaribu kufikiria yeye ni binti wa Ayubu.
Oh, hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
God can work marvelous in our lives.
Mungu aweza akatenda makuu maishani mwetu.
He will lift you from where you never thought you could be.
Atakuinua kutoka pale hukufikiria kwamba angekutoa.
That is why God is taking you back out of your trips.
Ndio maana Mungu anakurejesha kutoka kwa hayo mambo.
God has a good plan for you.
Mungu ako na mpangilio mwema kwako.
Oh, hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm prophesying to somebody here today.
Ninatabiri kwa mtu leo hii.
Let me prophesy to somebody here today.
Wacha nipeane unabii kwa mtu
Somebody who is trying to make a comeback.
ambaye anafanya mpango wa kurejea.
You are dangerous to your enemy.
Wewe ni hatari kwa adui.
You don't care to your enemy.
Wewe haujali kwa adui yako.
Your praise is dangerous.
Sifa zako ni hatari.
Yes, your praise is dangerous.
Sifa zako ni hatari.
Your worship is dangerous to the enemy.
Kuabudu kwako ni hatari.
Your prayer is dangerous to the enemy.
Oh, maombi yako ni hatari.
Your giving is dangerous to the enemy.
Hata kutoa kwako ni hatari.
And when you give out yourself, it is also dangerous to your enemy.
Unapojipeana mwenyewe, hiyo inakuwa hatari kwa adui.
Your clapping is dangerous to your enemy.
Hata kupiga makofi tu ni hatari.
That is why I say, Nyangori, when you want to clap, clap your hands, because you are dangerous to Satan.
Ndio maana mimi husema ukitaka piga makofi, kwa sababu nyinyi ni hatari.
In the mighty name of Jesus, you are dangerous.
Katika jina la Yesu nyinyi ni hatari.
Go before your God in worship, because it is dangerous to the enemy.
Enda mbele ya Baba yako kwa sifa, maana wewe ni hatari kwa adui.
Go before the Lord in your praises,
Enda kwa Baba kwa sifa,
because it is dangerous to your enemy.
maana hiyo ni hatari kwa adui.
Your dance,
Kucheza cheza tu, amen.
oh hallelujah, your dance before the Lord is dangerous to your enemy.
Kucheza kwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni hatari kwa adui.
Ask David.
Uliza Daudi.
Ask David.
Uliza Daudi.
King David, when he had brought the Ark of the Covenant from the enemy,
Mfalme Daudi alipoleta
The Ark of the Covenant, Sanduku la Agano.
Sanduku la agano kutoka kwa adui.
When he brought the Ark of the Covenant,
Aliporejesha sanduku la agano
and actually the Ark of the Covenant was lying in the house of Obed-Edom.
ambayo ilikuwa imewekwa pale kwa Obed-Edom,
And the Bible says in 2 Samuel chapter number 6,
nayo Biblia inasema kwa Samueli wa pili 6,
you can read down from verse number 16, I think,
unaweza soma kutoka 16,
that it was lying, you can start from verse number 10. It was lying in the house of Obed-Edom.
kwamba hiyo sanduku ya agano ilikuwa imewekwa tu pale kwa Obed-Edom.
And the Bible says when it was in the house of Obed-Edom,
Biblia inasema ilipokuwa katika nyumba ya Obed-Edom,
everything of Obed-Edom prospered.
mambo yote ya Obed-Edom yakafaulu.
And imagine it was only 3 months.
Nafikiria tu ilikuwa miezi 3,
Everything prospered.
kila kitu kikafaulu, kutoka kwa ng'ombe,
From the cows, crops in the field,
mimea shambani, watoto.
children. Because Obed-Edom had taken the Ark of the Covenant of God.
Maana Obed-Edomu alikuwa amechukua sanduku la agano.
So when David brought the Ark of the Covenant back to the land of Israel,
Wakati Daudi alirejesha hiyo sanduku ya agano,
David was overwhelmed with happiness.
Daudi alikuwa amejawa na furaha tele, akaanza kucheza cheza.
And he started dancing. David danced before the Lord.
Daudi akacheza cheza mbele ya Bwana, akacheza akacheza
He danced all over until his clothes went off.
mpaka nguo zake zikararuka, zikararuka.
They went off. And the wife,
Mke wake ambaye ni Mikal,
Michal was looking from the palace window.
Mikal ambaye ni mke wake alikuwa anatazama kutoka kwa chumba cha mfalme.
David was making a comeback.
Daudi alikuwa anarejea,
And his comeback was so dangerous.
na kurejea kwake kulikuwa hatari, kulikuwa hatari mno.
It was so dangerous. He danced and danced and danced and danced.
Akacheza akacheza akacheza
Until the wife Michal came and told David, David.
mpaka mke akaenda akamwambia Daudi, Daudi, Daudi,
He said, David. He said, David, now me, I'm Michal.
mimi ni Mikal na huyu ni Daudi.
And this is David. He said, David, my husband, why are you dancing before these people?
Daudi mume wangu, mbona unacheza mbele ya watu?
Why are you dancing before these people?
Mbona unacheza mbele ya watu?
And David was dancing.
Daudi alikuwa anacheza.
And David was dancing.
Daudi alikuwa anacheza.
And David told Michal this: I'm dancing for the Lord.
Daudi akaambia Mikal, ninamchezea Mungu.
I'm dancing for the Lord.
Ninamchezea Mungu.
I'm making a comeback.
Ninarejea.
I come back to the Lord.
Narejea kwa Baba.
Your dance is so dangerous.
Kucheza kwako ni hatari.
Your dance is very dangerous to the enemy.
Kucheza kwako ni hatari.
Because Michal now came and humiliated David.
Kwa sababu Mikal alikuja
He humiliated the dance of David.
akamdharau Daudi. Akadharau kucheza cheza kwa Daudi.
Michal was a daughter of Saul the king.
Mikal alikuwa msichana ama binti wa Sauli.
Therefore, it doesn't matter whether you are a son of Uhuru, whether you are a son of Kinyangi, whether where you are coming, don't humiliate the righteous people.
Basi haijalishi hata ukiwa mwana wa Uhuru, hata ukiwa mwana wa Kinyangi, hata kama wewe unakuja,
Don't humiliate the good people of God.
usiwadharau wale watakatifu, usidharau watu wema wa Mungu.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi,
It says this. Michal never had a child because she humiliated David,
Mikal hakuwa na mtoto kwa sababu alimdharau Daudi, na kucheza kwa Daudi kulikuwa kwa hatari.
and the dance of David was dangerous. Her womb was closed.
Tumbo lake likafungwa.
Hallelujah. Those people whom are making a comeback,
Wale watu ambao wanafanya mpango wa kurejea,
don't joke with them.
usicheze nao.
Their praise is dangerous.
Hata sifa zao ni hatari.
Their worship is dangerous.
Kuabudu kwao ni hatari.
Their prayer is dangerous.
Maombi yao ni hatari.
Just they tell somebody, let me go to the church,
Wanaambia mtu acha niende kanisani,
to cry before the Lord.
niende nimulilie Mungu.
It is very dangerous.
Hiyo ni hatari.
Their giving is dangerous.
Kutoa kwao ni hatari.
Who can give me somebody in Nyangori who is making a comeback?
Nani atanipa mtu hapa Nyang'oro ambaye ana mpango wa kurudi, ambaye atakuwa hatari kwa adui,
Who can be dangerous to our enemy? Somebody who will be dangerous to the witches around this area.
mtu ambaye atakuwa hatari kwa wachawi watakapokuona
That when they see you, they You their vegetable.
Hata wataki kutumia hata mboga.
Oh, hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I wanted to say something, but let me not say it.
Nilitaka niseme jambo lakini nimeacha.
Because that somebody can be your relative.
Huyo mtu huenda ni wa ukoo.
And I know you people, you are fond of going and sitting down in a group and say, this pastor said this.
Na ninajua